Karibu.
Kwa nimefuata hela yangu mwana.
Je, najua wazi kwamba unanidai. Nalitambua hilo ndugu yangu. Nalitambua. Mimi kuna mambo yangu tu hajakaa sawa. Naomba nivumilie. Ndani ya wiki moja nakupa pesa yako.
Sikia nikwambie kitu kimoja Danija, sawa? Sijakuja hapa kupiga kelele wala sijaja kukuimbia ngonjera. Danija, nimefuata pesa yangu. Nataka pesa yangu Danija.
Je, kumbuka hapa kunaishi na watu, eh? Mimi ni mpangaji kama wapangaji wengine. Sio kwangu hapa. Huu sio mji wangu. Eh? Unataka unijazie watu?
Sikia nikwambie kitu kimoja Danija. Laiti kama ungekuwa unajua kwamba unaishi na watu na hutaki hizi aibu, basi ungenipatia pesa yangu.
Nipe wiki moja.
Nataka pesa yangu wewe mwanangu, nataka pesa yangu.
Wiki moja je.
Danija, sitaki story, nataka pesa yangu mwanangu. Wewe.
Ndio nakwambia wiki moja ndugu yangu.
Sitaki cha wiki, kwani umeshanipa?
He, vipi? Mbona kuna kelele hapo?
Wewe vipi? Mbona umeleta mafuta madogo? Eh? Wewe unachukua lita 1.5. Mke wangu kweli patalainika pale?
Patalainika kwa sababu maduka yote yamefungwa, hamna mafuta. Ni duka moja tu. Kwa hiyo nikaona nijiongeze nilete haya, jini singekuja nayo kabisa.
Kumbuka
Taweka hivyo hivyo.
mke wangu, mimi nachotaka kujua patalainika kama siku zote. Na bwana mke wangu na vitu vingine.
Oe.
Ha?
Sikize mwanangu, sawa? Fresh.
Sasa je, basi kama nilivyokuambia mimi ndani ya wiki moja nitakupatia basi mwili yako.
Wewe pesa tu usinipe.
Eh.
Mimi nimekusamea wewe mwanangu, ndugu yangu.
Ah.
Fresh kwa seli.
Eh.
Ah, wewe mwanangu wewe.
Haya, nataka nipalainishe sehemu.
Ah, yaani mimi yale ambayo nakudai, mimi nimekusamea mwanangu.
Eh. Hamna, hii ni haki yako.
Ah, najua lakini kwa seli wewe mwanangu, wewe ndugu yangu.
Eh. Hamna, hilo jasho lako je.
Ah, wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, wewe ndugu yangu, wewe kuwa na amani.
Je, hapana, iko vipi? Wewe inabidi ulipwe, ni hela yako.
Ah, mimi si nimekumsamehe, si ndo nakudai. Nimekusamea baba.
Je, sikia.
Ah, yaani mimi nimekusamea tu.
Shida nini?
Ah, mimi nimekusamea mwanangu, wewe si ndugu yangu. Wewe ndugu yangu, nimekusamea tu bwana.
Sasa je, mke wangu, ana shida gani yule?
Vipi?
Yaani shangaa tu ametoka ghafla na alivyokuja kwa anipigia kelele. Ah, sawa, tuache. Embo. Unajua ile siku ile lile geti lilivyokuwa na ile kutu, mke wangu, tulipata tabu kuingiza zile bawaba.
Ndiyo nakumbuka.
Na ndio maana nikawa nakwambia haya tatosha kweli. Ngoja tukaangalie, maana unajua so geti moja. Ah, twende.
Naona shemeji.